Mji wake mbinguni. Hatujui kati ya unyakuo na mauti ni nini kitatangulia. Utaitwa na unyakuo ama utaitwa na mauti. Kufa si dhambi. Unakufa, unaenda wapi baada ya kufa? Huwezi kubadilisha kitu baada ya kufa, ila unabadilisha kitu sahihi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Taomba nisome andiko moja, kitabu cha Ayubu sura ya 33. Nitafurahi mtu akipata akisoma. Sijasimama kuhubiri, nimesimama kuzungumza niliyoyaona. Mstari wa 10 na kitu. Mungu akunena mara moja, kama mtu ajali hunena mara mbili. Nataka tuanzie hapo.
Mstari wa 14 anasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ndiyo.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya wafu ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga.
Bwana asifiwe. Maneno yanasema Mungu hunena mara moja, akanena tena kwa mara ya pili, kama mwanadamu atakuwa hajali. Maana yake kinachomfanya azungumze mara ya pili, maana yake ile mara ya kwanza mwanadamu hakuelewa. Amen. Akiona hakuelewa, kwa upendo wake hunena mara ya pili. Kwa nini anafanya hivyo? Anasema kuna wengine hunena kwa ndoto, kuna wengine mahali pengine hunena kwa maono, kuna mahali pengine hunena kwa sauti, kuna mahali pengine hunena kupitia mazingira, mahali pengine hunena kupitia mafunuo, mahali pengine hunena kwa namna mbalimbali, kwa sababu Mungu anajua akiongea umeelewa ama hujaelewa. Anaelewa. Doreen kanielewa, Doreen hajanielewa. Akigundua aliongea, naweza dhani hata nimemuelewa, yeye anajua kama sijaelewa na atarudia tena. Siku moja katika mwaka mmoja 2022 mwezi wa pili, siku moja nyumbani kwangu, niko nyumbani kwangu, nimerudi, nimeingia chumbani kwangu, nimefika kitandani kwangu kutaka kuanza kupumzika. Baada ya muda fulani ambao sikujua ni muda gani, niliona mtu chumbani kwangu. Nasema mtu kwa sababu alikuja katika umbile la mwanadamu, na namna alivyokuwa sikuweza kuona kutoka hapa kuja huku. Niliona kutoka hapa kushuka, na ndivyo nikagundua ana umbile la mwanadamu, ila huku huwezi kuona. Kwa hakuna picha ya Bwana Yesu mtu anaweza kachora akasema Yesu ni wa namna hii. Amen. Wakati nimeona chumbani kwangu, nilipomuona aliniita, akaniita Doreen, na mimi nikaitika. Nilipoitika akajitambulisha. Uone kama hakuja kwa shari. Akajitambulisha ili nisije nikaanza kusema toka pepo, kwa sababu walokole kadhalika tuko. Lakini alikuwa katika uwepo ambao hata wazo la kusema toka pepo haliwezi kuzaliwa. Akajitambulisha. Alijitambulisha kama muumbaji wangu na muumbaji wako, kama yeye aliandikiwa katika maandiko matakatifu. Sema mimi ndiye niliandikiwa katika hiyo Biblia unayosoma. Akasema kilichonileta hapa, ninataka mimi na wewe, nataka kushuka na wewe kuzimu. Alipoongea maneno hayo, mimi nilimjibu. Nilimwambia hapana, mimi siwezi kushuka na wewe kuzimu.
Kuzimu si ibilisi, aliyeumba kuzimu ni Mungu. Nikamwambia mimi siwezi kwenda mahali kama hapo. Alirudia kwa mara ya pili. Sauti alirudia kwa mara ya pili ilikuwa ni sauti yenye mamlaka. Akasema lazima nishuke na wewe kuzimu. Alipoongea sauti yake kwa mara ya pili, ile sauti yake ilipenya ndani ya viungo vyangu. Niliona damu yangu inasikia. Niliona mifupa yangu yote inasikia. Niliona nyama ya mwili wangu yote inasikia. Iliwezekanaje viungo vya mwili viweze kusikia? Kibinadamu hata mimi sijui. Ila niliona damu yangu inasikia na inaelewa. Mifupa yangu inasikia na inaelewa. Nyama ya mwili wangu inasikia na inaelewa. Kwa wakati sauti imepenya ndani yangu, mwili wangu wote, kila kitu changu kinasikia. Ilinitikisa mwili wangu, ulipata mtikisiko, ni kama unasema tetemeko lilianza kutetemesha mwili wangu. Nilianza kutetemeka. Hakuna namna ya kuelezea wala kuigiza ya kwamba nilikuwa natetemekaje. Haiwezi kuigizika. Nikiwa katika ile hali ya kutetemeka, kufumba na kufumbua, niliona tumeanza kushuka, kushuka. Ni mfano wa watu waliokuwa kwenye lifti. Sote tunajua lifti inajengwa kwenye magorofa. Unakuwa ndani ya kachumba fulani, hautembei wewe, kenyewe ndo kanakotembea. Mpaka kakifika mahali umekaamuru kasimame, kanasimama. Tulianza kushuka. Hakuwa mtu mwenye maneno mengi. Wakati walikuwa wamenyamaza kimya. Kulikuwa ni giza totoro. Ukifumba macho na ukifumbua ni sawa sawa. Lilikuwa ni giza ambalo hata we mwenyewe haujioni. Wakati tunashuka katika lile giza, kuna namna alifanya akatoa mwanga. Sijui mwanga alitoa kwenye mikono ama ni nini, ila kuna namna alifanya akatoa mwanga. Ndipo nilipofungua macho yangu nikatazama, nikajua ha, kumbe tunashuka kwenye kuta. Zilikuwa ni kuta ndefu sana. Zilikuwa zimeenda chini. Biblia inasema kitabu cha Amos, kuzimu ni chini, kuzimu ni shimo. Ni chini, kuzimu iko chini ya dunia. Wakati naangalia nilipogundua ni mawe. Wakati nazidi kuyatazama yale mawe, nikaona yana rangi, ni jiwe yenye rangi kama kijivu. Ni rangi ya jiwe lililoungua. Ndani yangu nikajipa ufahamu, hili rangi ya hii jiwe, bila shaka huko tunakoenda, si alishaniambia tunaenda wapi? Huko tunakoenda, moto ulioko huko chini ndio uliosababisha haya mawe yawe na rangi hii. Wakati nimejizungumzia hayo maneno, akauondoa ule mwanga, giza likarudi. Tukaendelea kushuka. Tulishuka. Navua viatu kwa wema tu. Tulishuka tukafika point ambayo miguu hii ikakanyaga ikatua kwenye ardhi ta. Nilishangaa. Kutoka hapo kufikiria, nikaona hakuna kitu cha dunia kinaweza kuwa cha thamani kwenye moyo wa mwanadamu kuzidi roho yake. Miguu yangu miwili ilipokanyaga ta, ndani ya moyo wangu nilikuwa na hisia, yani ni kama ile ardhi imebeba ile hisia. Kwa kila aliye katika ile ardhi ana hiyo hisia. Nilikuwa na hisia za mtu aliyekata tamaa 100%. 100% nilikuwa nimekata tamaa. Halafu ndani ya moyo wangu nilikuwa ninaona nilizaliwa duniani kama leo, halafu niliishi duniani siku moja tu. Nilikuwa na hiyo hisia, nilizaliwa leo, nimeishi siku moja, siku ya tatu ndiyo nimekufa, na kwa bahati mbaya nimeanguka mahali pale. Moyo wangu ulipata uchungu usioweza kuelezeka. Hata ningesema niigize leo, haiwezi kuigizika. Hakuna namna ya kuambukiza zile hisia kwa mwanadamu. Aliyetengeneza kuzimu si shetani, wala mapepo hayakutengeneza kuzimu. Aliyetengeneza ni aliyekuumba, aliyetengeneza ni aliyeniumba.
Wakati nikiwa katika ile hali ya kukata tamaa, niliinua macho yangu nipate kuangalia. Cha kwanza nilichokutana nacho ni sura za mapepo ya kila aina, ya kila aina, ya kila umbo. Mapepo yana maumbo mbalimbali, ni viumbe, nitumie lugha hiyo, ni viumbe vyenye muonekano wa kila namna, muonekano wake peke yake. Akikutazama na ile sura yake ni hofu ya kutosha kwa mwanadamu. Hajakugusa, hajafanya chochote kwenye mwili wako. Yale mapepo yalikuwa yamekamata silaha za kila aina, yameshika zile silaha, na wakati nayatazama hivi, yale mapepo yalikuwa na kucha ndefu ndefu sana, ndefu sana, na yakaanza kupiga hatua. Yanakuja yananiambia mimi, aha, tunaona wewe ndio mgeni unaingia. Kwa sababu ni kule kushangaa na kuhamaki. Unajua ukifika eneo ambalo tunasoma Biblia, mtazamo tulionao juu ya uhalisia wake ni mdogo, yaweza kawa ni tone la maji katika bahari. Sasa kule kushangaa na kuhamaki, mapepo yakaanza kuniambia, aha, tunaona wewe ni mgeni unaingia, tunaona wewe ni mgeni unaingia, tunaona wewe ni mgeni unaingia. Na alikuwa ananyosha ile mikono ili anishike kwa zile kucha. Yule aliyekuwa pamoja nami aligeuka akayambia yale mapepo, huyu yuko na mimi, mwacheni. Yakafanya hivi faster, yakafanya, yakakimbia mbali kabisa, yakaenda mbali, yakaniacha pale na yule aliyekuwa pamoja nami. Wakati mapepo yameenda mbali, ndipo nilipopata fursa ya kuinua uso wangu na kuangalia ulimwengu. Si niseme ni ulimwengu, si ni dunia, dunia niliyoingia ambayo sijawahi kuiona, mahali ambako sijawahi kupadhania kama pana namna ile. Wakati nimeinua macho yangu kutazama, kuzimu ni kubwa, hakuna kwamba mwanzo hapa mwisho wake ni pale. Ni kubwa, utasema ulimwengu mzima. Wakati nimeinua macho yangu natazama, wakati natoa macho naangalia kile ile hali halisi na mazingira na kinachoendelea, hakuna shughuli yoyote inaendelea kuzimu zaidi ya mateso. Nilijikuta nimefanya hivi na nikaanza kutembea. Nilianza kutembea, namna ya kutembea alikuwa ni mtu anayetembea kama anataka kuchanganyikiwa, kwa sababu siamini yale niliyoyaona. Nilianza kutembea, natembea tu hivi, natembea, natembea kama nataka kuweuka, ninashangaa. Niliita Mungu kwa sauti yangu yote niliyonayo. Nilipiga kelele nikaita Yesu kwa sauti yangu yote, na nikamwambia, dhambi zangu zote leo naacha, naomba unitoe mahali hapa, naomba unitoe mahali hapa. Kila dhambi ninayofanya zote dhambi zangu leo naacha, na kuomba niondoe hapa, niondoe mahali hapa, nitoe mahali hapa. Siwezi kuvumilia kukaa hapa, siwezi kuvumilia kuona hivi, siwezi kuvumilia. Kwa bahati mbaya hakuwa ananijibu, na hata sikujua kama alikuwa ananitazama, kwa sababu nilikuwa akili yangu sijui nielezeje. Nimekutana na kitu ambacho sikuwahi kudhani. Biblia ilipoandika, ni bora mtu akaenda mbinguni na jicho moja kuliko aende kuzimu ama jehanamu ya moto akiwa na macho mawili. Ni bora kaenda na jicho moja. Halikuwa neno dogo, halikuwa neno dogo wa Kristo wenzangu. Alikuwa anaongea kujifurahisha, alikuwa anaelewa mahali pa mateso pakoje. Sasa mtu kama ana miguu miwili, ikitokea mguu wake mmoja unataka kumkosesha, ni bora akakubali ule mguu akakata, akawaga na mguu mmoja, akaenda mbinguni na mguu mmoja, kuliko akaenda kwenye moto, mahali penye moto usiozimika, mahali penye funza wasiokufa, hawaungui wala hawatokaa wateketee, wamewekwa kwa ajili ya kumtesa mwanadamu. Halikuwa neno dogo.
Alikuwa neno ndogo. Niliona mateso mengi sana. Watu niliona wameinua mikono juu, na mimi niliinua mikono juu pamoja nao. Kila mtu alikuwa analia. Kila mtu alikuwa analia, anaomba huruma ya Mungu. Mahali pale sio mahali pa kujibiwa maombi. Bahati mbaya sio mahali pa toba. Sio mahali pa kusema nisamee uongo wangu, nisamee wizi wangu, nisamee umbea wangu, nisamee kiburi changu. Mahali pale sio mahali pa toba. Ukifika pale umefika, umefika milele na milele. Hakuna saa mahali pale, wala hakuna kalenda mahali pale. Kwa sababu saa ya nini? Unasubiria, unataka uende wapi? Unasubiria tukio gani? Kwamba tunaangalia leo ni tarehe ngapi? Tarehe ya nini? Hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya mateso. Biblia inasema kuna kilio na kusaga meno. Ni mateso yasiyoweza kuvumilika. Ni kilio kisichoweza kubebeka, ambacho hata saa hii naongea, wako wanaokata roho mochwari, wako wanaokufa barabarani, wengine wanakufa kwenye maji, wengine wanakufa kwenye vita, wengine wanakufa na sumu. Ikiwa anakufa ndani yake, jina lake haliko kwenye kitabu cha uzima. Roho yangu inasikitika, anaanguka mahali pa mateso. Mungu atusaidie. Naliona vilio vingi. Niongee maeneo machache tu. Kuna eneo tulipita, nazungumza, sapenda kuzungumza na kuwaombea sana watoto, kwa sababu Mungu anawahukumu watoto. Watu wanasema Yesu alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sio kweli. Yesu hakusema maneno hayo. Alisema shangilia, yanashangilia. Nikaanza kujiuliza, mapepo yanashangilia kitu gani? Kitu gani kinayafurahisha? Ni nini kinayafanya yanashangilia? Wakati tumeingia pale katikati, mimi naliona jukwaa. Jukwaa ni stage. Haikuwa chini kama hii, ilikuwa juu. Imepanda. Lakini haikuwa jukwaa limejengwa kwa tofali na wala halikujengwa kwa mawe. Ulikuwa ni moto tupu umetengeneza shepu ya jukwaa. Iliwezekanaje? Mimi sijui. Lakini kwa ni jukwaa ambalo limeundwa na moto. Wakati natazama lile jukwaa, kwa kawaida mwanadamu hawezi kuona ndani ya moto, si ndio? Macho ya mtu hayawezi kupenya ndani ya moto. Ni yeye aliyafanya macho yangu, akayafanya macho yangu yaweze kutazama ndani ya ule moto. Wakati natazama ndani ya ule moto, nilimuona mwanadamu. Hakuna eneo machozi yalitoka kama hapo. Mwanadamu alikuwa ndani ya ule moto, ndani jukwaa refu kama hapa, halafu hapo katikati kuna mwanadamu yuko mule ndani. Alizaliwa kama ulivyozaliwa. Ameishi duniani kama tunavyoishi. Amesikia neno la Mungu kama tunavyosikia. Yamkini amekuwepo kanisani kama tulivyo. Yamkini amezoea. Wakristo wengi kuna mahala tunapotokaga, kwa kadri tunavyoendelea kukaa kwenye wokovu, kuna wakati tunadhani Mungu ni binadamu. Kuna wakati watu tunadhani Mungu ni kama sisi. Kuna wakati watu tunadhani kama Mungu kama ni mtu. Mungu si mwanadamu. Na hatoka awe kama mwanadamu. Atabaki kwenye nafasi yake kama Mungu, kama muumbaji, na sisi tutabaki kwenye nafasi zetu kama wanadamu. Alitoka pepo katikati ya mapepo mengine huku, alikuwa amebeba upanga mkali mkononi mwake. Anayeambia mapepo menzie, nataka nikawaonyeshe show. Anatoka hapa chini, yule pepo anapanda. Anapanda hivi akiyatazama, ameageukia nyuma, ni kama kusema tazameni huku muje muone ninachotaka kufanya. Yule pepo ameshika upanga akaanza kupanda namna hii. Anaangalia mpaka anatabasamu, ni kama anataka waonyeshe kitu cha kuwafurahisha. Alipanda pale, alipanda mpaka akafika akaingia, akapandisha kwenye jukwaa la moto. Mapepo hayaungui. Mapepo yataungua kwenye jehanamu ya moto. Kuzimu, anayemtesa mwanadamu ni shetani aliyemtii duniani. Shetani ndiye anayedanganya wanadamu wamkatae Mungu, wakatae neno la Mungu, wakatae Ndiye anayewatesa kuzimu. Kuzimu ni makazi ya ibilisi na mapepo yake. Kwa hiyo wanadamu wakishakuwa wameteseka kuzimu, hukumu ya Mungu haijaja. Kumbuka hukumu ya aliyekuumba haijaja. Siku wakati Mungu parapanda imelia, watu wameondoka mbinguni, Yesu atakaporudi, wanadamu wote waliokufa kwenye maji watatoka, kwenye makaburi watatoka, kila mtu atarudia mwili wake. Wanadamu wote ndipo watakapokuwepo watarudi katika dunia hii wote kwa idadi yao. Halafu vitabu vitafunguliwa. Watu watahukumiwa kwa matendo yaliyo katika vile vitabu vyao. Baada ya hapo ndipo sasa wanadamu wote pamoja na shetani, pamoja na mapepo yote, pamoja na mpinga Kristo, pamoja na nabii wa uongo watakapochukuliwa wote na kumwagwa mahali panaitwa Jehanamu. Moto wanaoungua shetani unadhani unauweza? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule pepo alipopandisha pale kwenye jukwaa, alimnyanyua yule mwanadamu ni kama unachukua karatasi. Kilikuwa ni kiumbe, ni kama umeshika karatasi. Kiumbe kirahisi sana. Msitikise jirani analala. Najua mama wamefanya kazi kubwa usiku hawajalala, lakini saa hii naomba usilale. Naomba kabisa. Naomba niamshie watoto wangu kule nyuma wanalala. Waambie waamke. Na wao ni viumbe kama sisi. Alipomnyanyua yule mwanadamu, alimkamata kama mimi hivi, akamtanua. Alimkata hapa. Alimkata sha. Alimnyanyua akamfanya hivi. Alafu akamgawa hivi. Sijui nifanyaje. Akafanya fia kama mtu anayeumenya mua. Hakuanza kupambana chik, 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 kwamba panga ni butu. Damu iliyomwagika na kilio alilia yule mwanadamu. Mimi nililia kuliko unavyodhani. Niliumia kuliko mwanadamu mwingine anaweza kudhani. Ndicho mapepo yalichokuwa yanashangilia. Yalishangilia na kushangilia na kushangilia kwa kadri damu inavyomwagika na anavyolia na moto anavyoteketea, ngozi ya mwanadamu inayeyuka, inayeyuka, inadondoka. Mwanadamu anafika point ni kama duniani tunasema hey, anakata roho afadhali, mwili unajiumba tena, vup, mateso yanaendelea. Akifikia point anataka kufa, kwa kuwa kuzimu hakuna mauti, mwili unajiumba tena, vup, alafu mateso yanaendelea. Bwana asifiwe. Wokovu sio dini. Wokovu ni maisha ya haki na utakatifu ndani ya Yesu Kristo. Ikiwa mtu atakuweko ndani ya kanisa amekosa haki na utakatifu, hakika yake ataanguka mahali hapo. Maneno ya mwanadamu yanaweza kupita. Yesu alisema neno langu halitapita kamwe, lazima litimie na litatimia. Akatembea akaenda mahali ambako mimi nilisema pamekaa mahali pa kuingilia, kwa sababu mimi niliona kila naingia wanaingia pale ndo wanaingia, nikajisemea bila shaka hili ni lango la kuingilia. Waliingia watu ambao mimi nilijisemea hawa watakuwa ni wanakwaya, kwa sababu walikuwa wamevaa sare. Na nikajisemea tena, duniani watu wengi kama hawa wanaofanana kufa kwa mkupuo sio rahisi. Nikasema bila shaka pale duniani pametokea ajali. Kwa hiyo watu hawa wamekufa kwa ajali. Hatuwezi sote hapa sasa hizi sote tukasema pap tumekufa. Kuna kitu lazima kitokee cha kutuondoa wote kwa mkupuo. Wakati tumefika pale, nasema mimi nilipojiita ni lango la kuingilia, ndipo mahali alikofungua kinywa chake.
Huko kote hakuwa anaongea, alisema tu kwenye jukwaa la maonyesho, alizungumza mara moja akanyamaza kimya. Kwa nilikuwa nalia, ninaomboleza, napiga kelele, ninapiga kelele pamoja na wenzangu. Sikujua hata kama alikuwa ananiangalia. Alifumbua kinywa akasema hivi, nataka nikuambie wanadamu wenzio ambao watakufa hapo duniani. Kumbuka tulikuwa chini, tunaonyeshea duniani hapo juu. Watakufa hapo duniani, hawajaacha matumizi ya mapambo ya uzuri, watakavyoteseka kuzimu, kwa sababu wote watakuja mahali hapa. Akasema kifa nabii na unabii wake atakuja mahali hapa. Akiwa ni mchungaji atakuja mahali hapa. Akiwa ni mwinjilisti atakuja mahali hapa. Akiwa ni muumini atakuja mahali hapa. Akiwa ni mwanamke atakuja mahali hapa. Akiwa ni mwanaume atakuja mahali hapa. Alianza kutaja mapambo, alianza kichwa mpaka miguu. Aliongea, akaongea, akaongea kwamba mambo hayo hayanipendezi mimi. Asili yake si mimi, asili yake ni Ibilisi. Na shetani lazima achukue mali yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Wakati anazidi kuongea, mimi nilikuwa nimeinama, mikono yangu nimekunja hivi na nimefanya hivi. Nasikiliza anavyoongea. Akaongea, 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 akaongea. Wakati ameendelea kuongea, ikikuja kitu mimi nasemaga ni kidole. Sikujua kilikuwa ni kidole cha nani. Ile kilikuja kidole kikaweka mkono hapa. Kikanifanya hivi. Nikainua hivi uso wangu. Kidole tena kikanifanya hivi. Kikanisukuma kichwa changu hivi. Wakati kichwa changu kimebendi upande wa kushoto, macho yangu yaligota kwenye kichwa cha mwanamke, na alikuwa ni Mwafrika. Alikuwa amesuka nywele za mkono. Tena nasemaga zilikuwa ni twende kilioni. Kwa nini Mungu ametumia kitu rahisi ila tujulishe wanadamu hana dhambi ndogo? Biblia inasema usisuke, Anayesuka kaficha kwenye kitambaa unajidanganya mwenyewe. Amen. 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 Rudi kwenye Biblia. Paulo anasema siku zinakuja ambapo wanadamu wote watashuhudia Mungu atakapohukumu wanadamu sawa sawa na injili yangu. Mungu atakapowahukumu kila mwenye mwili sawa sawa na injili yangu. Hayo maneno ameyasema Paulo. Siyasome. Bwana asifiwe. Nimetaka kulikumbusha kanisa juu ya dhambi ya mwili. Dhambi ya mwili. Angalia vile unavyoonekana, angalia unavyovaa, angalia mwili wako na kila kitu. Tukuzeni Mungu katika miili yenu, ni amri ya Mungu. Maneno yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Makofi kwa Yesu. Baada ya hapo, baada ya kuongea, akanirudisha nyumbani kwangu. Ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka huo huo 2022. Mungu alianza kunionyesha kinachoendelea kwenye ukumbi wa hukumu wa mwanadamu baada ya kufa. Nimefika na kuona kinachoendelea baada ya kufa mara tatu. Mara yangu ya kwanza, niongee leo taratibu, yamkini niliongea haraka haraka. Mara yangu ya kwanza nilijipata mimi nimesimama kando kando ya barabara, na ilionekana kama nilitoka nyumbani kwangu, kuna mahali nilienda, sasa ninarejea nyumbani kwangu. Nilipofika kando kando ya barabara, akili yangu inasema ninyanyue mguu wangu wa kushoto niuingize katika barabara ili safari ya kuvuka iendelee, ninarudi nyumbani kwangu.
Wakati nimenyanyua mguu wangu huu wa kushoto, nimeuingiza katika barabara, ilikuja gari, sikujua imetoka wapi, ilikuwa ni gari ama ni nini. Huyo baba analala, najua amechoka kwa sababu ya maombi ambayo hakulala usiku wote. Najua ratiba yao ya maombi. Amen. Wakati nimenyanyua mguu wangu nimeuingiza katika barabara, ilikuja gari ambayo sikujua imetoka wapi, ikanigonga pa, nikadondoka chini saa ile ile. Na nilipodondoka chini, ndani nilichoona, niliona mimi ninatoka kwenye mwili wangu kama vazi, nilijivua hivi pa, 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 pa. Tukawa watu wawili. Doreen mmoja kama amelala pale, Doreen mwingine amesimama hapa. Alivyo ndivyo nilivyo. Saa ile watu wakaanza kupiga kelele, mwamshe mwanangu pale analala. Mama Teresia, angalia jirani yako. Tuwe tunaangaliana, si ndio upendo? Ndio upendo. Watu wana kazi nyingi, wamechoka, wengine wamekaa wameomba, wamama usiku wote wajalala, wengine walikuwa kwenye zamu ya maombi. Mwili unahitaji kupumzika. Sasa wewe utamsaidia mwenzio. Bwana asifiwe sana. Wakati nimesimama tumekuwa watu wawili. Doreen mwingine amelala pale, Doreen mwingine amesimama hapa. Watu walianza kukusanyika, ajali, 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 wakajaa kwenye ule mwili. Hata yale maumivu ya kugongwa mimi sikuyasikia. Nilichoona tu ni kujivua na kutoka kwenye mwili wangu. Watu wakajaa pale, jamani amefariki, mama mchungaji amefariki, tukamwambie mchungaji, jamani, jamani. Mimi nikiwa hapa nikaa nasema jamani, mbona nimekufa ghafla? Sijawaaga watoto wangu, hata sijaongea neno na mchungaji, ningekuwa nimemwambia. Sijamwambia hata Blessing neno lolote, laiti ningelijua. Nikiwa nimesimama hapa najiambia hayo maneno, ghafla nikajipata niko nyuma ya mtu. Tumepanga foleni na tukaanza kutembea. Tulikuwa kwenye mwendo ambao huwezi ukajicontrol, kwa sababu hautembei kwa maamuzi ya mwili wako. Kuna nguvu usiyoiona inakufanya ukae kwenye line na inakufanya utembee kwa spidi yake. Na wote tulikuwa kwenye ile spidi. Tulianza kutembea. Nikawaacha pale, watu wanaendelea wanalia hivyo. Tukaanza kutembea. Tunatembea. Ni spidi kali kuliko. Ni spidi ambayo hakuna duniani mwanadamu anaweza kutembea kwa spidi ile. Hakuna mwili unaweza kutembea kwenye ile spidi. Tunatembea kwenye ile spidi. Wakati tumeendelea kwenda, tumefika mbele, na wakati tunapozidi kwenda, nyuma yangu anaongezeka mtu. Nasema, he, kashakufa mwingine huyo. Nyuma yangu ana foleni nyuma inazidi kuwa ndefu, inazidi kuwa ndefu, na sisi huku mbele tunaenda, na mbele yangu alitangulia wanadamu na mimi nikawepo katikati yao. Wakati tunatembea, kuna mtu alikuwa anaongea hapa. Sikuwa namuona kwa macho, lakini mtu akisimama hapa, hata kama amefumba macho, unajua hapa kuna mtu, si ndio? Alikuwa anaongea na alionekana ananifahamu sana. Ni kama utasema alizaliwa na mimi, ameishi na mimi, ananijua mno. Hapa alikuwa anaongea nini? Alikuwa anaongea dhambi zangu. Tuko kwenye foleni, ananiambia, Doreen, unajua kama unakumbuka kama unadaiwa? Nasema kwa sasa, nasema ui, kwa kadri ninavyokumbusha dhambi na najua ni kweli, moyo wangu uliingia hofu, ulikuwa una pump, moyo wangu ulikuwa unatoka mpaka hapa. Moyo wangu ulikuwa unapiga pau pau pau. Sasa kila mtu ana mtu wake, kwa kila mtu alikuwa na hofu yake. Sijui wenzangu walikuwa wanaambiwa nini, mimi nilikuwa nasikia dhambi zangu, maisha yangu. Sasa kwa kadri yule mtu anavyozungumza dhambi yako na unaelekea mbele na nakwambia unaenda kukutana na muumbaji wako, kile kitu kilizalisha hofu ambayo sikupata kufikiria. Tukaendelea kwenda. Wakati tumezidi kwenda, moyo unazidi kupampu, hakuna anayezungumza, wote kimya, kila mtu anatafakari anayosikia. Nilishawahi kusikia mtu mmoja Mungu alimpa kuona huko tunakoelekea ya kwamba huyu kivuli tunayetembea naye eti ni mtu.
Nikasema nawezekani yeye aliyekuwa anaongea. Shahidi. Unaendaga wapi kivuli asiende? Nikasema Mungu umetubana wanadamu, tumekwisha. Kivuli ukilala unaye, ukikaa unaye, ukitembea unaye. Hata kama jua saizi aliwaki tuko humo ndani, uleta jua umuone kama hayuko hapa. Yupo. Nikasema anaweza kawa ndio kivuli. Alikuwa anaongea haki ya kweli, anajua hajui nini. Kila nilikoenda nilienda naye. Wakati tunazidi kutembea katika ile hofu kubwa, niliinua macho yangu kuangalia tunakoenda. Mimi naliona jengo kubwa sana. Jengo kubwa sana. Na wakati nimeona ndani yangu kaingia ufahamu pale mnakoenda, hule ni ukumbi, mahali hukumu ya mwanadamu inatendeka baada ya kuondoka duniani. Wakati tumetembea, tulipofika kwenye mlango kama pale lango la kuingilia, tulipofika kwenye lango wote wakaingia, mimi nikaambiwa pale mlangoni stop. Nikaishia hapa kwenye mlango. Nilipoishia kwenye mlango, akanipa tena macho niweze kuona kinachoendelea ndani, nikiwa pale mlangoni. Nikiwa pale mlangoni, wakati nimeangalia natazama mle ndani, mimi naliona kitu mashine, mfano wa mashine ilikuwa ni kubwa sana. Mwanadamu angefika pale kwenye ile mashine, ilikuwa duniani tunasema tunafanya scanning, ilikuwa inafanya kazi ya kukagua, inapekua, inakagua dhambi za mwanadamu. Mwanadamu angefika, maisha yake yangeonyeshwa pale kwenye ile mashine. Na nilichoona, ile mashine ilikuwa inatoa mwanga. Ilikuwa inatoa mwanga either wa blue magic, blue magic ni blue Masai, ama nyekundu. Katika roho blue magic inawakilisha utukufu wa Mungu. Nyekundu hata duniani tunajua, hata kama mtu alikuwa ICU kataka kiwaka cha cha, unajua ni hatari. Kwa hiyo nilichokiona, mfumo uliokuweko siku ile ulikuwa huo. Mashine ilianza, mtu akifika akasimama mbele ile mashine, yule mama pale analala. Niangalie tu mimi, niangalie tu mimi. Mimi siogopi macho yako. Tafadhali nitazame. Naongea mustakabali wa roho yako. Naongea mustakabali wa roho yako. Madamu tumezaliwa wewe na mimi, ni vizuri tusiishi kama wajinga ambao hatujui tunakoelekea. Amen. Mashine ingeanza kutoa mwanga, inakagua mtu anapokuwa scanned, anavyoskaniwa, zile taarifa zake zinakuwa reflected hapa, zinatolewa hapa. Na mashine ingeanza kumulika ti, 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 ti. Ikifika mahali mwanadamu ana dhambi, ile mashine ina stop kwa sauti ta, alafu inatoa mwanga mwekundu wa wa. Ikishatoa mwanga mwekundu, mtenda dhambi atajua hii nyekundu itatafsiriwa dhambi zake. Hii nyekundu ni dhambi gani amebeba kutoka pale. Hata hangepatikana tena katika ukumbi. Alikuja anatembea, hataondoka anatembea. Kuna nguvu inamzoa asiyoiona na kujikuta amepotea mahali pale. Bwana asifiwe. Mambo yalitendeka hivyo. Baada ya kuona nilichoona, kazi yangu ni kuambia wanadamu. Kwa uwezo wa Bwana nikarudi kwetu. Mwaka huo huo mwezi wa 9 nilijipata ghafla niko kwenye foleni. Nilishaona foleni ya kwanza, nilipojikuta niko kwenye foleni ya pili nikajua Mungu wangu. Narudi pale pale kwenye ule ukumbi. Mara ya pili mwezi wa 9 tukawa tunatembea, tuko kwenye foleni, marehemu tumekufa duniani. Wakati tunatembea tunaenda kwenye foleni, mimi nilikuwa nazungumza, nilijipata ninazungumza na wanadamu wenzangu, nawaambia ndugu zangu, wakati tukiwa duniani, nilipokuwa ninawaambia Mungu anachukia mapambo ya uzuri, nilikuwa nasema kweli. Oneni sasa mmekuja nayo mpaka hapa, hakika yake hamtapita kwenye ukumbi wa hukumu.
Yao walichoanza wakaanza kufanya hivi. Aliyekuwa amevaa cheni, wengine kwa cheni, mikufu, mawigi na kila aina. Alikuwa anachukua ile cheni, anaivua, akishaivua anaitupa chini. Akiitupa chini, akinyanyua hatua moja, ile cheni inarudi pa, inarudi shingoni. Kila mtu alifanya hivyo. Aliyekuwa anatoa wigi analitupa, akinyanyua hatua moja kwamba anaendelea, wigi linarudi pa, linakaa, hatua inaenda. Kitendo hicho kilileta hofu isiyoweza kubebeka. Kwa tulienda watu wakiwa wanafanya hivyo, anatoa chamu, kila mtu alikuwa anatoa vile ambavyo anajua Yesu anachukia. Vyote vilirejea kwenye miili yao. Tulitembea tukatembea mpaka tukafika wote, tukazama tukaingia kwenye ule ukumbi. Mara ya pili nikajipata nimeingia. Angalia kushoto na kulia, mtikise kidogo. Mwambie najua umechoka, lakini usilale. Haiwezi kuelezeka kibinadamu. Ile hofu ilifanya mili yetu ikalowana. Tulionekana kama tumemwagiwa maji kwa sababu ya hofu kuu. Tukiwa katika ile hali, Kristo alitokea katika ule ukumbi. Wakati ametokea katika ule ukumbi, alitembea akamkuta kulikuwa na mtoto mmoja, alikuwa ni mtoto wa kike. Nadhani alikuwa na miaka 5, kwa sababu alikuwa kama Blessing, na hicho kati kitu kiliniumiza sana. Nililia kweli, niliona kama ni Blessing anafanyiwa vile. Aliyeko nje simwambie aingie. Kutoka toka nje bila sababu. Shemasi uliza, mtoto anatoka anaenda wapi? Hata mama anatoka anaenda wapi? Unajua kutoka kutoka kwenye ibada ni dhambi ya dharau? Abe. Je, Wakristo wanajua kutokutulia kwenye ibada kama ni dhambi ya dharau? Kuwe kuna sababu siyoweza kuizuia. Amen. Wakati tuko pale, nirudi kwanza nyuma kidogo kabla Kristo hajatokea. Wakati umeingia tu katika ule ukumbi, mimi nilikuta vitu mfano wa mashine. Sinakosa lugha ya kueleza, ambavyo mimi naviitaga ni kama mashine. Vile vitu vilikuwa vimehifadhi taarifa za kila mwanadamu ambaye alishawahi kuzaliwa hapa duniani. Hata wewe taarifa yako iko. Sote tulipozama katika ule ukumbi, mimi nilielekea kwenye kitu napenda kusema mashine, mimi sijui hata nikiiteje. Mimi nilielekea kwenye kile kitu ambacho kilikuwa ni cha kwangu. Yaani hata kama mko 10,000, viko vingi kama utitiri, kwa sababu wanadamu ni wengi, huwezi ukaenda kwenye taarifa ya mtu mwingine. Yaani wewe utajikuta unasema mimi ni huyu, mimi Doreen ni huyu, na fulana atajiambia mimi ni huyu, na mwingine atajiambia mimi ni huyu. Kila mtu ataenda mahali kwenye taarifa yake. Kile kitu ambacho kimebeba taarifa za mwanadamu, mazuri yote mwanadamu anabeba, mabaya yote, mfumo wako wote wa maisha umekuwa umerekodiwa pale. Kila kitu kilianza kufanya tabia sawa na ile mashine ambayo niliona mara ya kwanza ilikuwa inafanya. Kila kitu wakati mwanadamu akisimama kwenye kile kimashine kilikuwa kinatoa, kilianza kutoa mwanga. Sasa mimi nilifika kwenye kimashine changu, kwa naweza kusema ya kwangu, ya mtu mwingine na wenyewe iliendelea huko. Wakati nimefika, nimechukua kile, nimesimama pale kwenye, si niseme kimashine hivyo, tuelewane tu kwa lugha hiyo, si ndio? Wakati nimefika kwenye kile kimashine changu, kile kimashine nilipofika ni kama kinakwambia yes, wewe ni mimi ni Doreen, yani wewe ndio mimi. Kile kimashine kikaanza kutoa maisha yangu ya haki na mabaya. Kile kimashine kilianza kutoa mwanga wa blue magic. Nilikuwa natamani nitoe rushwa. Na iambia ile mashine, tafadhali hakikisha uonyeshi dhambi hata moja. Lakini mashine haiwezi kujibu. Nilikuwa na hofu ambayo tumelowana, natamani nitoe rushwa, natamani nizungumze, lakini nazungumza na kitu kisichoweza kunijibu.
Ile mashine ilienda ikafika maeneo kama hapa, ikastop ta na ikatoa mwanga mwekundu. Wa! Niliweka mikono nikasema nimekwisha. Nimekwisha. Na wakati hii imetoa mwanga ule mwekundu ndani ya mwili wangu, ile dhambi ambayo nilikuwa sijaitubia ndani ya mwili wangu, ile dhambi ikafunuliwa. Ilipofunuliwa dhambi, Mungu ni wa kuogopwa. Sikujua nilitokaje ndani ya ule ukumbi, nilijipata niko nje. Natembea kwenye ardhi ilikuwa ina rangi kama inataka kuwa nyekundu na ilikuwa ni ardhi ya changalawe. Natembea mbele nilikokuwa naelekea kulikuwa na moshi, utasema kuna tanuru inawaka. Natembea, wakati ninapotembea wenzangu nyuma yangu, nikasema na hawa nao wameshatolewa. Wakati naenda, kabla sijafika pale palikuwa na tanuru, chap, akanirejesha nyumbani kwangu. Uambie na wenzio sina utani na dhambi. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Kabla sijatoka, Baba amenirudisha nyuma. Nirudi sasa pale kwa mtoto. Wakati Kristo ametokea ndani ya ule ukumbi, kulikuwa na mtoto alikuwa amebana mchicha. Anaonekana amesukwa, nywele zikawa ndefu, zikabana mchicha. Alitokea, alipotokea Kristo, alifika kwa yule mtoto, alimkunja kwa mkono. Anayehukumu wanadamu si pepo, anayetoa hukumu wanadamu aliyetuumba. Alimkunja yule mtoto, alimkunjia hapa, alimkusanya hapa. Na wakati anamkusanya, aliongea kwa sauti ya ukali, ukumbi wote ulisikia na kutetemeka. Akasema kusuka ni pambo. Akamnyanyua mtoto akamkunja pa, hakuonekana tena. Nililia kwa sababu niliona alikuwa na umri unafanana na umri wa binti yangu. Mara ya tatu nimalizie. Tarehe 5 mwezi wa 5 2024, mwaka huu hata hujaisha. Nikajipata ghafla nikajikuta niko kwenye ukumbi wa hukumu, tuko na wanadamu wenzangu. Wanadamu wenzangu, na wakati tumeingia pale tulikuwa tunaongea. Mfano mazungumzo yalikuwa ni ya kawaida. Wewe mwenzangu umefia wapi? Ah, mimi Sierra Leone. Wewe mwenzangu umefia wapi? Ah, Canada. Wewe mwenzangu, mimi Tanzania bwana. Wewe umefia wapi? Tunaongea yani ile na tuna furaha tu, yani tuko hivyo tunazungumza mazungumzo ya kibinadamu. Wakati tunazungumza mazungumzo ya kibinadamu, ghafla aliyetuumba alitokea. Na alivyotokea alichukua uelekeo fulani akaenda kakaa. Biblia inataja kuna habari ya kiti cheupe atakachokalia ili wahukumu wanadamu wote kwa haki, si ndio? Alipotokea kwenye ule ukumbi alichukua uelekeo fulani akafika akakaa. Alipokaa, yani kile kitendo tu cha kutokea paa, ilikulika kimya, hakuna mtu hata kutika, kulika kimya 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 kimya, ni kama hakuna chochote kinaweza, yani hakuna sauti ya chochote. Aliyetuumba yupo katikati yetu. Nashangaa kanisani tunapiga kelele. Heshima anayotafuta Mungu kwa mwanadamu ni kubwa sana, ni kubwa sana. Tupige kelele pale nje, tusipige kelele kwenye nyumba yake. Fanya unachofanya pale nje, tusifanye kwenye nyumba yake. Wakati ametokea amechukua ule akawa amekaa, alivyokaa pale hukumu ikatajwa. Huwezi kuona uso wake. Hukumu ikatajwa. Nakumbuka mtu wa kwanza kuitwa alikuwa ni mwanamke. Aliitwa. Mfano mimi naitwa Doreen. Doreen Martin, unaitika. Akaitika. Baada ya kuitika anasogea pale mahali hukumu inasomwa. Aliposogea pale mbele, ndani ya dakika 2 akaambiwa ondoka. Fiu, akaondolewa. Katikati yetu alikuweko mtu ambaye aliitwa mara ya pili, lakini tulikuwa tunamfahamu kwa namna maisha yake alivyoishi duniani. Tulikuwa tunasema kama tumefika, wewe kwa namna tunavyokujua maisha yako, wewe umeshashinda.
We mbingu unaingia, we unashinda kwenye hukumu. Tukawa tunamsema hivyo, na ndiye aliyeitwa akawa mtu wa pili. Jina lake likatajwa. Labda Josia. Josia Mwakifwamba. Sio Mwakifwamba kama liko mtumishi. Nadhani Josia linatoka. Mijina yetu ya Kiafrika mingi ni mijina na mahusiano na mamizimu. Majina mengi sana. Mfano mimi unaweza kuwa kina Mfalamagoa. Na lilo jina lilivyo hata silitaki kabisa. Mfalamagoa maana yake mvaa mikuki. Mikuki mimi navaa napeleka wapi? Nikasema sitaki hili jina katika jina la Yesu. Nikasema hii mijina itatupoza hii. Baba sasa mimi nataka Josia Amos top. Ili Mwakifwamba hata ujue hata ni nani. Bwana asifiwe. Yule mtu aliitwa alikuwa ni mwanaume. Jina lake likaitwa. Akasogea aliposogea. Aliposogea pale ndani ya dakika 2 akaambiwa ondoka. Alipoondoka yule ambaye tulidhani ana haki, sote tulifanya hivi. Wote tuliokuwa ndani ya ukumbi tulifanya hivi. Baada ya kuweka mikono kichwani, kila mtu alianza kuongea dhambi zake. Huyu yuko hui, na uongo wangu nimekwisha. Huyu yuko, mimi ni mbea nimekwisha. Huyu yuko, mimi niko nimekwisha. Mimi nachelewa ibada nimekwisha. Kwa hiyo kila mtu alianza kuongea dhambi zake. Hata mimi nilianza kuongea dhambi zangu. Fulani sijamsamehe nimekwisha. Kila mtu nadaiwa madeni nimekwisha. Oh, mchango kanisani niliahidi sikumaliza. Kila mtu alianza kuongea. Wakati tunazungumza tunajiongelea dhambi zetu, tulijihukumu wenyewe. Wote tukajihukumu ya kwamba hatustahili uzima wa milele kwa namna tulivyo, kwa tabia tulionayo na tulivyoona mwenendo wa hukumu unavyoenenda, tukajihukumu na tukaona kabisa basi maisha yetu yatakuwa ni kwenye moto wa milele. Wakati katika mazungumzo tunazungumza pale kwenye kiti cha hukumu, ghafla aliyekuwa na hukumu akapindua, akaanza hukumu ya wachungaji. Mchungaji wa kwanza aliitwa. Alipoitwa mchungaji, ndani ya dakika 2 aliambiwa toka. Fiu, mchungaji akazolewa. Sasa muda very fast akaitwa mchungaji wa pili. Akaitwa mchungaji wa pili, ndani ya dakika 2 toka. Baada ya wachungaji kuondolewa, ilisikika sauti kwenye kiti cha hukumu na sababu zikatajwa. Kwa nini Mungu aliwakataa wachungaji? Siku zile zilitajwa sababu mbili. Sababu mojawapo ilikuwa ni sababu ya mafundisho. Kristo alikuwa anaangalia katika uchungaji, umefundisha neno la Mungu ama ulifundisha mawazo ya wanadamu? Kwa sababu watu ndani ya makanisa wanapotea kwa sababu ya kile wanachofundishwa. Mungu aliwakataa, akasema hamkuniwakilisha. Hapo uliongea maneno yako, hapo uliongea maneno yako, hapo uliongea maneno yako. Ndio maana ni vizuri kumtafuta Mungu na kujithibitisha ili tuongee na kufundisha ukweli wote wa Mungu. Sababu ya pili ikatajwa. Kwa nini anawakataa wachungaji? Lilikuwa ni swala la sadaka. Sadaka kwa namna gani? Mungu alisema swala la sadaka ndani ya makanisa limekuwa ni jambo la shuruti. Wakristo wanatoa kwa kulazimishwa, wanatoa kwa kutishiwa. Nakwambia usipotoa, nakwambia usipotoa, toa utalaaniwa. Nakwambia tunakabana. Akasema nataka watu wanitolee kwa hiari. Anayetaka kutoa atoe, asiyetaka kutoa asitoe, kwa sababu kutoa ni faida ya mtu mwenyewe. Amen. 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 Nimalizie kwa kusoma Mhubiri 11:9.
Mhubiri 11
11:9.
11:9.
Anasema hivi, wewe kijana ufurahie ujana wako, na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako.
Wewe kijana, furahie ujana wako. Rudia tena, samani baba.
Anasema wewe kijana ufurahie ujana wako,
Wewe kijana ufurahie ujana wako,
na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako,
moyo wako kuchangamsha siku za ujana wako. Furahia,
ukaziendee njia za moyo wako
kaziendee njia za moyo wako, yale moyo unapenda we fanya, na katika yale unaona roho inapenda, we ipe roho yako inachopenda.
na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni.
Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Asante, Mungu awabariki.